Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ya ayuha nasu usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Qala Allahu ta'ala wa man yuti Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'aziman. Wa qala aidan wa ati'u Allaha wa rasul la'allakum turhamun. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ad-dinu nasiha, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, leo tutazungumzia maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yanayosema wa man yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, yoyote atakayemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake basi atakuwa amefuzu kufuzu kukubwa. Na Allah akasema tena wa atiu Allah, mtiini Mwenyezi Mungu, wa rasula, na mtume wake, wa rasula, na mtume mumtii, la'allakum turhamun, ili mpate kurehemewa. Kumbe mwanadamu Muislamu ili afanikiwe ni lazima amtii Mwenyezi Mungu na pia amtii mtume wa Mwenyezi Mungu Sayyiduna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kama mtu atamtii Allah, atamtii na Mwenyezi Mungu, atamtii na bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, basi Allah anasema fakad faza fawzan adhima, mtu huyo atafuzu kufuzu kukubwa. Na tunaposema Mwenyezi Mungu, tunaposema mtu amtii Mwenyezi Mungu na tunaposema mtu amtii mtume, maana yake uelewe kwamba kumtii Mwenyezi Mungu na kumtii mtume sio kwamba kuna wakati maalumu au kuna hali maalumu. Unatakiwa umtii Allah, umtii bwana mtume katika hali yoyote utakayokuwa. Kwa maana ukiwa una wasaa wa maisha, ni tajiri, hauna shida, lakini inatakiwa umtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na vile vile umtii mtume. Na ukiwa katika shida, basi vile vile taa ya mtume na taa ya Mwenyezi Mungu isiondoke. Kwa maana wewe katika maisha yako ili ufanikiwe fauza na adhima, juu yako ni kutanguliza utii. Kuna watu katika maisha yetu sisi wanadamu, kuna mtu mwingine atafanya taa kwa Mwenyezi Mungu, atafanya taa kwa bwana mtume, lakini pale atakapokuwa maisha yake yamekaa vizuri, Allah kamkungujulia dunia, kampa yale anayoyahitajia, sasa yeye hapo atafanya taa. Lakini Mwenyezi Mungu akimuondoshea au akimpunguzia katika fadhila zake, yeye hawezi tena kutii, ataingia ndani ya maasi lazima. Na hizi ndio sifa walizonazo wanadamu. Na ndiyo maana mtume akasema, akatwambia sisi kwamba tunatakiwaje? Tunatakiwa sisi kushikamana na vitu viwili, kushikamana na Qur'an na kushikamana na watu wa nyumba ya mtume. Watu wa nyumba ya mtume ndiyo mfano wetu sisi. Qur'ani ndiyo kitabu chetu ambacho ndiyo mwongozo, lakini watu wa nyumba ya mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo kiigizo chetu sisi na ndiyo viongozi wetu. Kwa nini Allah amechagua watu wa nyumba ya mtume? Kwa nini mtume amewaambia Waislamu shikamaneni na kitabu na shikamaneni na watu wa nyumba yangu? Kwa sababu hawa watu wa nyumba ya mtume hawa hawana tabia, wao wamevuliwa na tabia kama hizi ambazo akipata raha mtu anatii, akipata shida anaasi, au akipata shida anatii, akipata raha anaasi. Watu wa nyumba ya mtume ni watu ambao wao katika shida hawaasi na katika raha pia hawaasi, wanasimama pale pale katika kitabu, hawawezi kubadilishwa na mwenendo wowote wa dunia.
Na lolote litakalowakuta watu wa nyumba ya Mtume hawawezi wakabadilika. Ndio maana Mtume akasema taraktu fikum thakalaini, nimekuachieni vizito viwili. Hawa Qur'ani Mtume anasema ni kizito, lakini na watu wa nyumba yake pia anasema wazito. Ni wazito kwa maana hakuna kimbunga, hakuna tsunami itakayokuja juu ya wao eti ikawabadilisha. Wao wanabakia pale pale katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Lakini watu wengine wa kawaida, watu wa kawaida tukiwatoa hawa tutaona hata katika maswahaba nao wengine walibadilika. Kuna sahaba mmoja anaitwa Salaba. Salaba alikuwa maskini, alikuwa fakiri. Ndani ya umaskini wake na ufakiri wake alifanya toa kubwa kwa Mtume, alifanya toa kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Lakini huyu sahaba wa Mtume alipopata maisha mazuri, yeye sasa akawa hakubaliani tena na Mtume. Yale anaolezwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake yote akawa yeye hakubaliani nayo. Hizi ndio sifa za wanadamu na hizi ndio hali zao. Sio huyu tu, hata sahaba mmoja naye vile vile aliambiwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam huku mwanzo alitii sana, alimtii Allah akamtii Mtume. Lakini siku Mtume aliposema nimekuachieni kitabu na nimekuachieni watu wa nyumba yangu na nimemweka Sayyidina Ali kwamba ndio awe kiongozi wenu, huyu sahaba alipopata taarifa hizi hakukubali kutii, hakukubali kutii. Mtume alimfahamisha sana sallallahu alaihi wasallam, na mwisho Mtume akala kiapo kwamba haya ya kuchaguliwa Sayyidina Ali si mapendekezo yake, si utashi wake, bali ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama tunavyosema, wale ambao wanaotii wakati wa raha na wanaotii wakati wa shida, ambao hawabadiliki wao ni wachache, lakini wengi au wote takriban wale waliokuwa wanashikamana, wametokana na Mtume, wametokana na sulubu, wametokana na njia ile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoiweka kwamba wawe viongozi, hawa hawabadiliki. Sahaba alipoambiwa kwamba kachaguliwa Ali kwamba ndio awe kiongozi, awaongoze watu, awaongoze maswahaba na awe kiongozi katika umma huu, yeye akakataa. Wakati wa mwanzo alitii vizuri, lakini hapa akabadilika. Hizi ndio hali za watu. Hizi ndio hali za watu. Hawa ni maswahaba tunawazungumza maswahaba na tukiwataja tunasema radhiallahu anhu, lakini kumbe hata wao wanabadilika, wanabadilika. Wasioweza kubadilika ni watu wa nyumba ya Mtume, na ndiyo maana Mtume akawaita wazito, vizito, vizito. Allah subhanahu wa ta'ala, vizito kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, vizito ni viwili tu katika umma huu. Kizito cha kwanza ni Qur'an na kizito cha pili ni watu wa nyumba ya Mtume. Hawa hawabadiliki, hawabadilishwi katika hali yoyote watakayokuwa. Na ukisoma historia zao utaona ni kweli hawabadiliki. Ali radhiallahu anhu baada ya kuchaguliwa, lakini watu wengine walibadilika wakampinga, lakini walipompinga yeye hakubadilika mpaka akafikiwa na mauti, bado yuko pale pale anakitizama kitabu na anatizama amri aliyopewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hawa hawabadiliki. Hasan naye hali kadhalika habadiliki, kwa sababu yeye wao ukoo wao si ukoo wa kubadilika. Huu ukoo haubadiliki kwa shida wala haubadiliki kwa raha. Wao wanakaa pale pale katika kitabu na taratibu walizoachiwa. Lakini waliobakia, mimi na wewe na hata maswahaba, tumeshaona kwamba wengine walikuwa katika raha, walikuwa katika shida wakati, lakini walipopata raha wakaasi. Hizi ndio hali za binadamu wote, na ndio maana hawa waliokuwa hawabadilishwi na shida wala hawabadilishwi na rangi wala hawabadilishwi na raha. Wao wakishika wameshika pale pale, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ndio Allah akatuwekea wa viongozi hawa na kuwafuata haya, waatiu Allah wa atiu Rasul, mtiini Mwenyezi Mungu na mumtii Mtume, la'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu. Kwa hivyo watakaotii haya maneno, wakatii taratibu aliyoweka Mtume, Ya kutuachia vizito viwili, kitabu na watu wa nyumba yake, hawa watafuzu na watakuwa wamefuzu tena kufuzu kukubwa. Lakini yoyote mwingine atakayeyakataa ya Mtume kwa sababu ya kushauriwa au kwa sababu ya zake mwenyewe anazozijua, lakini akakataa kutii, basi ndugu zangu Waislamu, madhara yanakuja. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kinachotakiwa sisi ili tufanikiwe, tupite huko. Tutaonesha mfano katika silsila ile ile. Yuko Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuko mtume wa Mwenyezi Mungu Bwana Ayubu. Huyu Bwana Ayubu yeye ni mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yeye yumo katika ile silsila ambayo habadiliki, habadilishwi na shida wala habadilishwi na raha. Yeye yuko pale pale, ambayo tukasema sifa hii ndio sifa waliopewa watu wa nyumba ya Mtume, lakini waliobakia ambao hawamo katika silsila hii wachache mno watakaoweza kusimama sawa sawa. Akapata raha akasimama vizuri, akapata shida akasimama vizuri. Katika hao tuliosema wako katika silsila hiyo ya watu wa nyumba ya Mtume, wamo katika manabii, basi mmoja ni Ayub. Tujifunze kutoka kwake yeye. Nabiullahi Ayubu alayhi salatu wassalam, yeye alikuwa na mali nyingi, alikuwa mtume wa Allah, alikuwa tajiri, ana wake, ana mali, ana kila kinachotakiwa cha fadhila katika hii dunia, basi Ayubu alayhi salatu wassalam alikuwa nacho. Lakini kwa bahati sasa, kwa bahati mbaya, Ayubu akanyang'anywa mali na Mwenyezi Mungu, akaichukua mali ya Ayubu, akachukua wake wa Ayubu wakafa, mali ikaondoka, aiza ile na kila kitu kikaharibika kwa Ayubu, kila kitu kiliharibika. Na ukitizama baada ya hayo yote, Mungu akamtwisha na jambo la maradhi. Maradhi, mwili wake wote ulijaa madonda, ukawa unatoa harufu, mpaka pale katika mtaa watu wa mtaa wakamwambia mke wake Ayubu, ambaye alikuwa na wake wengi, lakini walivyoona Ayubu alayhi salatu wasalam, ambaye mume wao amepata majeraha, ananuka, wakaanza kumkataa, wakamkataa na wengine wakamkimbia na basi ikawa kwa Ayubu kwake imekuwa shida kubwa, na mwisho ikabidi aondoke akahamie porini, kwa sababu pale mjini harufu yake ni mbaya, amechafuka, anatoka vundo na ananuka vibaya. Kwa hivyo ikaonekana sasa watu wakamwambia mkewe, ambaye ndio alibakia naye huyo huyo, mali zote zimekwenda, watoto wote wamekwenda, wake wote wamekwenda, kabakia na mwanamke mmoja ndio ambaye aliweza kusubiri. Sasa katika hali kama hii Ayubu bado alibakia pale pale, kwa sababu Ayubu ni nabii na yeye yumo katika silsila ile ya kusema kwamba wao hawabadiliki, hawabadilishwi na shida wala hawabadilishwi na raha. Wao wanabakia pale pale, wakiwa matajiri wanakuwa pale pale, wakiwa maskini wanakuwa pale pale. Na tukasema tena na tunarudia, sifa kama hii inapatikana tu mara nyingi au mara zote takribani inapatikana kwa watu wa Mtume na watu wa nyumba ya Mtume, na ndiyo maana hawa nao wakaitwa vizito. Allah alimwambia Mtume aiseme kwamba Qur'ani ni kizito, lakini vile vile akasema na watu wa nyumba yake ni wazito. Hawa hawabadiliki. Ayubu alayhi salatu wasalamu ni katika hao tunaowataja, wamo katika silsila hiyo, hakubadilika yeye, alibakia hivyo hivyo na mpaka mwisho akaondoka ndani ya mji akahamia porini yeye na mkewe, lakini bado hakubadilika. Na ilipofika wakati mkewe sasa anamwambia, mme wangu, wewe ni mcha Mungu, shida imechukua siku nyingi na leo bado una madonda namna hii, basi muombe angalau Mwenyezi Mungu akuponeshe haya maradhi, basi turudi tukakae na jamii. Lakini Ayubu alayhi salatu wasalam akamjibu mkewe, mke wangu, miaka mingi tumeishi katika raha, miaka mingi tumeishi katika adhima kubwa, maisha yetu yalikuwa mazuri, hatuna shida yoyote. Leo kwa kupata hii shida ya muda mchache, wewe unanishauri mimi nikamwambia Allah atuondoshee, aniondoshee maradhi? Mimi naona aibu kumkabili Mwenyezi Mungu na kumwambia aniponeshe haya maradhi. Na baada ya hayo yote, Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada ya Ayubu kufikia hatua hiyo alayhi salatu wasalamu, Allah alimponesha maradhi yake.
Na baada ya kumponesha maradhi yake na akamrudishia vitu vyote vile ambavyo alivyokuwa navyo vya utukufu, akamrudishia vyote, na Ayubu hakubadilika. Kwa hivyo Ayubu alayhi salatu wasalam alipokuwa na mali hakubadilika, na alipoingia ndani ya ufakiri na maradhi pia hakubadilika, na sasa karudi katika utajiri na pia hakubadilika. Sifa hizi ndugu zangu Waislamu ndizo zilizofanya aambiwe Mtume sallallahu alaihi wasallam atangaze kwamba vizito katika umma huu ni viwili. Cha kwanza kizito ni Qur'ani, cha pili ni watu wa nyumba ya Mtume. Kwa hivyo sisi tumekabidhiwa hivi vizito viwili, haviwezi kubadilika. Na Allah amesema atiu llaha wa atiu rasul, mtiini Mwenyezi Mungu na mtii Mtume, la'allakum tuflihun, ndipo mtakapofanikiwa. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, wale ambao bado wanatatasa tatasa hawana habari, bado tunawakumbusha kwamba anayetaka atiiwe ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika hali yoyote, katika hali yoyote itakayokuwa, lazima umtii Mwenyezi Mungu. Katika hali yoyote utakayokuwa, lazima umtii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akishasema Mtume kwamba fanyeni hivi, hakuna khiari tena juu ya Muislamu. Akiwa kaambiwa na mwingine yoyote asiyekuwa Mtume, basi hakuna ruksa ya kutii, ya kutiiwa au wa kutiiwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na yeye ndio aliyosema taraktu fikum thakalaini, nimekuachieni vizito viwili, tena kati ya guarantee, kama mtashikamana navo, kama mtashikamana navo hamtopotea milele. Kwa hivyo sisi tunawajibu kutii. Wale kina Thalaba walipokataa kutii waliangamia. Na sahaba mmoja hivyo hivyo aliambiwa na Mtume, tumia katika kula, tumia mkono wako wa kulia. Akakataa, akasema mimi nimezoea wa kushoto. Basi na ule wa kushoto nao vile vile ukalemaa. Sahaba mwingine kaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemchagua Ali kuwa ndio awe kiongozi wa umma huu atakapoondoka yeye, na yeye akapinga, akaangamia. Sasa tumebakia mimi na wewe, ni lazima tumtii Mwenyezi Mungu na ni lazima tumtii Mtume. Na Mtume ametuachia kitabu na ametuachia watu wa nyumba yake. Watakaofaulu fauzan adhima ni wale watakayokubali maneno haya na kuyatii. Lakini wale ambao watakuwa wanatatasa tatasa, baada wana wasiwasi na maneno haya, wanaona kukubali kitabu na kukubali nyumba ya Mtume, bado wao wanashaka na maneno ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Basi hapa tujue yale ya Thalaba yatatupata, yale ya yule aliyokatazwa kutumia mkono wa kushoto katika kula akakataa yatatupata na sisi, kwa sababu wale walimkatalia Mtume na sisi tunamkatalia Mtume. Na kuhusieni ndugu zangu, na kuhusieni juu ya kutii maneno ya Mwenyezi Mungu na Mtume, kwani Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema waman yuti illaha wa rasula, na yoyote atakayemtii Mwenyezi Mungu na Mtume, fakad faza fawzan adhima, atakuwa amefuzu kufuzu kuliko kukubwa. Taraktu fikum thakalaini, haya ni maneno ya Mtume ambayo kila Muislamu anatakiwa ayatii, na usipoyatii ni lazima utaingia ndani ya balaa tu. Hakuna kumkatalia Mtume halafu na kufaulu. Lazima ukimkatalia Mtume hautofaulu. Mtume anasema tena, tunamalizia, nimekuachieni vizito viwili, kama mtashikamana navyo hamtopotea milele. Hatutopotea. Sasa wewe tizama maneno ya Mtume. Mtume anasema hatutopotea milele, lakini wewe bado unataataa, una wasiwasi na maneno ya Mtume. Unaona kana kwamba vile ukiyachukua haya, ukikubali kitabu na ukakubali maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuheshimu nyumba yake na kuchagua nyumba yake kwamba ndio ikuongoze, unaona kama ndio itakuwa sababu ya kuingia motoni. Hiyo ni chenga ya shetani. Allah tuongoze wote inshallah, tukubaliane na maneno ya Mtume, tukubaliane na kitabu na watu wa nyumba yake. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Udu rabbakum.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Qala Allah ta'ala wa ati'u Allah wa rasul la'allakum turhamun. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ad-dinu nasiha, ama ba'd. Ndugu zangu Waislamu, kwa mara nyingine nakuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya suala la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumcha Allah na kumcha Allah manake ni kukubaliana kuyatii yote yale ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kukubaliana yote Allah aliyopeleka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tena bila wasiwasi. Kuwa na wasiwasi na maneno ya Allah, kuwa na wasiwasi na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ni dalili ya unafiki. Ukiwa na wasiwasi, huyaamini, bado unaona kama utayafuata basi utaharibikiwa, hau unaitwa wasiwasi. Na kama utakuwa na shaka juu ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ujue ile rahma inayosema wewe hautoipata. Mwenyezi Mungu anasema wa atiu Allah wa atiu Rasul, mtiini Mwenyezi Mungu na mtii Mtume, la'allakum turhamun, ipi ili mpate kurehemewa. Rehema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala imo katika kumtii nani? Kumtii Allah mwenyewe na kumtii Rasul. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, yoyote atakayekuwa ana shaka, akatia shaka juu ya maneno ya Mtume pamoja na maneno ya Mtume kayatilia guarantee, kama mtashikamana navo vizito hivi vile, haya maneno ya Mtume, hamtopotea milele. Mtume sallallahu alaihi wasallam Qur'ani kaita kizito. Mtume sallallahu alaihi wasallam watu wa nyumba yake kawaita wazito. Na halafu pengine akaja akasema safina ya umma wangu, safina ya umma wangu ni watu wa nyumba yangu. Haya yote ni maneno ya Mtume. Sasa wewe ukiwa utaona kwamba kwa maneno haya labda ukiyafuata utaangamia, labda ukawa una mashaka nayo. Mtume kashasema safina ya umma wangu ni watu wa nyumba yangu. Wale waliokubaliana na Nuhu wakaingia ndani ya safina, wale walinusurika. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa anasema na wowote wale watakaokubaliana na watu wa nyumba yangu, Ali, Hassan, Hussein, Fatuma, wakakubaliana na hawa, basi hawatoangamia, watakuwa wameingia ndani ya safina. Safina ya nyumba ya umma wangu ni watu wa nyumba yangu. Katuachia vitu viwili, katuachia kitabu, katuachia na safina. Safina ni watu wa nyumba yake. Na akasema wakati wa Nuhu alayhi salatu wasalam, waliokubali kuingia ndani ya safina wote walinusurika. Lakini wale waliokataa kuingia ndani ya safina wote waliangamia. Haya ndio maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kama wewe una mashaka na maneno haya, basi ujue ni dalili tu ya kuangamia, si jengine ndugu yangu Muislamu. Safina ya umma wangu ni watu wa nyumba yangu. Safina ya umma wangu ni watu wa nyumba yangu. Walioingia katika safina ya Nuhu wote walinusurika, na waliokataa kuingia ndani ya safina ya Nuhu wote waliangamia. Kwa hivyo Mtume anawaambia maswahaba radhiallahu anhu, ili msiangamie, kamateni vizuri kitabu na muwaheshimu watu wa nyumba yangu, kwa sababu ndio watakao kuongozeni. Na kama hotuba yetu ya mwanzo inavyosema, watu wa nyumba ya Mtume ndio watu peke yake ambao hawabadilishwi, hawabadilishwi na raha, hawabadilishwi na taabu. Wao lolote litakalotokea wanabakia pale pale katika laini. Lakini watu wa kawaida wakiwemo maswahaba ni wachache mno wanaoweza kubakia katika hali hiyo. Na katika watu ambao katika umma huu ambao hawakuwa mitume, hawakuwa ndani ya nyumba ya mtume, lakini walishika pale pale pamoja na shida kubwa. Mmoja ni Bilal radhiallahu anhu. Lakini watu kama Bilali, hata maswahaba wenyewe walikuwa wanamshangaa namna gani shida aliyopata, namna gani mateso aliyopata, lakini bado akasimama pale pale. Lakini na sisi ndugu zangu tumetihanika. Ili tufaulu katika mtihani huu lazima tukubaliane na Bwana Mtume. Bwana Mtume ametuachia vizito viwili, ametuachia Qur'an na ametuachia watu wa nyumba yake, na akasema safina ya nyumba yake ni watu wa nyumba, safina ya umma wake ni watu wa nyumba yake. Na akasema yoyote, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yoyote Atakayeshikamana na Qur'an na atakayeshikamana na watu wa nyumba yangu, huyo atakuwa ameingia ndani ya safina na hatoangamia. Na yoyote ambaye atakayekataa kushikamana na Qur'an au akashikamana na Qur'an lakini akakataa kushikamana na watu wa nyumba ya Mtume, huyo amekataa kuingia ndani ya safina naye ataangamia. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tukae vizuri, tuyaelewe. Kinachotakiwa kwetu mimi na wewe ni kutii maneno ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kinachotakiwa na Mwenyezi Mungu na juu yetu sisi, waatiu Allah wa rasul la'allakum turhamun, tumtii Mwenyezi Mungu na mtume ndipo tutakaporehemewa. Kwa hivyo rehema iko katika kumtii Allah, rehema iko katika kumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa haya, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Mwenyezi Mungu, tunakuomba uijalie nafsi zetu ziwe nyepesi za kukubaliana na maneno ya Mtume, kitabu na watu wa nyumba yake. Utujalie ya Rabbi sote sisi tuyatii maneno ya Mtume ya kushikamana na kitabu na watu wa nyumba yake, na utusaidie katika jambo hili. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Aqimis salah.